Na hata miji kwenye nyika ya magonjwa, kutoka kwenye magonjwa. Wakati Yesu yuko pale msalabani, akifika kwenye majumba ya watu, akiwakuta wenye ukoma, anawaponya, ukoma unamtoka. Akiwakuta watu wenye laana, ile laana inakatika. Akiwakuta watu walioshindwa kusimama, anawainua, wanasimama. Akiwakuta walioshindwa kusonga mbele, anawatia nguvu, wanasonga mbele kwa ujasiri. Najua ninavyoongea na wewe, inawezekana unapita kwenye mazingira ambao wanadamu wote wamekuacha, wamekufukuzia mbali, lakini Yesu atakurejesha kwa wingi wa huruma zake. Wanadamu walitaka usijulikane, lakini Yesu anatangaza kuanzia sasa utajulikana. Wamekufuta kwenye ukoo wenu, Yesu anaandikisha, anakuandikisha kwenye ukoo wa mbinguni. Walitaka kufuta maisha yako, lakini Bwana anakubariki tena, anakuinua tena, anakujalia uzima tena. Wakati Mwokozi anaondoka, anasema, yeye aniaminie, kazi hizi nizifanyazo naye atazifanya, naam na kubwa kuliko hizi atazifanya, kwa kuwa mimi naenda kwa Baba. Kazi zote alizozifanya Yesu na sisi tunaweza kuzifanya. Tuna mamlaka hiyo ya kumhamisha shetani, kumwambia shetani inama na inama, shetani inuka na inuka, mapepo toka yanatoka, magonjwa ondoka yanaondoka. Tuna mamlaka ya kuwasimamisha waliolala, kuwabariki waliolaaniwa, walioshindwa kuwafanya wapate ushindi tena kwenye maisha yao. Roho za mauti tunazikemea zinatoka, roho za magonjwa zinatoka, zinaingia roho za uzima ndani. Wakati neno linakuja linazungumza na wewe vitu vya ndani, unasikia ndani ya sauti yako, ndani ya mwili wako kuna sauti inakuja inasema, lazima nibadilike, lazima nibadilike. Nimeishi maisha ya kutokumpendeza Mungu, nimeishi maisha mabaya, maisha ya uzinzi, nimekatisha ndoa za wanawake, nimekatisha ndoto za wanawake wengi, nimekatisha maisha ya watu wengi. Lazima nibadilike, nimkabidhi Mungu maisha yangu. Kutokea hapa mimi nataka nianze kuishi maisha mapya ya kale yapite, nitengeneze na Bwana. Wakati hiyo sauti nakwambia, kuna sauti nyingine ya upande wa pili. Hii ni sauti ya Bwana Shetani. Inakwambia wewe bado na maisha marefu. Kama ukimpa Yesu maisha yako leo, ni sawasawa na kutoka disco mida ya saa 2, wakati wengine wanakesha mpaka asubuhi. Endelea tu kuharibu maisha yao mabinti, endelea kuwatia mimba, endelea kuwakatisha masomo yao. Kama ni mwizi nakwambia nenda kaibe tena. Kama ni mwongo nasema endelea na uongo. Muda wa kubadilisha maisha, kumgeukia Yesu bado haujafika. Hii ndio sauti ya shetani siku zote. Na ukienda kuendelea leo, atakuingiza kwenye agano ambalo kama utajutia maisha yako yote. Yupo kijana mmoja, nikupe story ya kijana mmoja aliyekuwa anafanya kazi kwenye hoteli moja. Alikuwa anakoroga masufuria ya supu kutokea asubuhi mpaka jioni. Ilikuwa ni kazi mbaya. Siku moja ile hoteli wakapata oda, ya kuwapikia wageni waliokuwa na semina kwenye ule mji. Kwa hiyo wakaagiza kuku 100 kwa ajili ya kuwahudumia wale wageni waliowapata kwa kile kipindi. Yule kijana wakati anarudi jioni akaiba kuku mmoja, akaenda ule usiku akamtayarisha akamla. Kijana akasema moyoni, leo nimepata somo la maana sana. Kumbe kuku wa kuiba ni mtamu kuliko kuku wa kununua. Bila shaka kesho yamkini naweza nikaiba kuku wengine wawili. Kesho yake kaenda kazini kama kawaida yake, akafanya kazi. Ule muda wa kurudi ulipokaribia, anajiandaa kwenda kuiba kuku wawili. Akaja bosi, akaja mpishi mkubwa kwenye ile hoteli ambayo ni bosi wa wapishi wote, lakini kuna meneja kabisa wa ile hoteli. Akaja yule mpishi mkubwa akamwambia kijana, leo nimeambiwa na meneja wa hoteli kwamba nibaki mpaka saa 6 za usiku, lakini mimi nimechoka sana, nataka wewe ubaki mahala pangu. Yule kijana akasema, utanilipa shilingi ngapi kwa kazi hii? Akasema sikulipi hata mimi. Akasema siwezi kubaki. Yule bosi wa wapishi